Wanajeshi saba wa Israel wauawa kwenye shambulizi huko Gaza wanakopambana na wanamgambo wa Hamas. Nchi za kubaliana kwenye mkutano wa COP 28 kuondokana na nishati ya visukuku. Na serikali ya Ujerumani yakubaliana kuhusu bajeti ya mwaka 2024. Habari kamili. Ukanda wa Gaza. Wanajeshi wasiopungua saba wa Israel wameuawa kwenye shambulizi katika mji wa Gaza. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti hayo leo, wakati jeshi la nchi hiyo likikabiliwa na upinzani mkali katika vita vyake dhidi ya Hamas. Aidha, mashambulizi ya Israel yamezusha ghadhabu ya kimataifa na ukosoaji wa nadra kutoka Marekani kuhusu mauaji ya maelfu ya raia. Utawala wa Rais Joe Biden umekuwa ukitoa wito wa mara kwa mara kwa Israel kuchukua hatua kubwa zaidi kuwaepusha raia wa Palestina dhidi ya maafa. Katika tukio jingine hapo jana, Baraza Kuu la Umoja Mataifa lilipitisha azimio linalotaka usitishaji mapigano mara moja katika ukanda wa Gaza kwa sababu za kibinadamu. Nchi 153 ziliunga mkono azimio hilo na 10 zilipinga. Ujerumani ni miongoni mwa nchi 23 ambazo zilijizuia kupiga kura kwa madai ya azimio hilo kuwa la jumla jamala na kutotaja haki ya Israel kujilinda.
Naam, hii leo mchana tuna mengi tuliyokuandalia katika matangazo haya, tukianza na vita vya Israel na Hamas huko Gaza. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio la kusitisha mapigano huko ili kutoa nafasi ya misaada ya kiutu kuwafikia waathiriwa wa mapigano katika ukanda wa Gaza. Je, azimio hilo linatoa ujumbe gani katika vita hivyo?
Ni kwamba ulimwengu au sehemu kubwa ya ulimwengu inaunga mkono kusitishwa kwa mapigano, kinyume na kile ambacho kinachofanywa na madola makubwa hasa Marekani.
Kando na hilo, huko nchini Uingereza wabunge wamepiga kura kuunga mkono mpango wa serikali kuwapeleka baadhi ya waomba hifadhi nchini Rwanda. Na serikali ya mseto nchini Ujerumani ikiongozwa na kansela Olaf Scholz imefikia makubaliano ya kuondoa mkwamo wa bajeti. Tuanzie moja kwa moja na mzozo wa Mashariki ya Kati. Israel bado inaendelea na mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza kwa nia ya kulitokomeza kabisa kundi la wanamgambo la Hamas. Wakati hilo likiendelea, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio linalotaka usitishaji mapigano utakaoruhusu kufikishwa kwa misaada ya kiutu kwa watu wa Gaza. Nchi 153 zimeliunga mkono azimio hilo huku 10 tu zikilipinga, na Ujerumani ni miongoni mwa nchi 23 ambazo zimejizuia kupiga kura. Sasa swali hapa ni je, ipi tafsiri ya azimio hilo katika vita hivi? Swali hilo na mengine nimemuuliza mchambuzi wa masuala ya kimataifa anayeishi mjini London, Ahmed Rajab.
Kwa hakika tafsiri yake ni fupi, ni kwamba ulimwengu au sehemu kubwa ya ulimwengu inaunga mkono kusitishwa kwa mapigano, kinyume na kile ambacho kinachofanywa na madola makubwa hasa Marekani, ambayo ndiyo kila mara imekuwa ikiweka vikwazo dhidi ya hatua hiyo ya kusitishwa kwa mapigano.
Ingawa azimio hili halina uzito wa kisheria kama lile la Baraza la Usalama, lakini linabeba ujumbe muhimu wa maoni ya wengi duniani. Linaweza kuifanya Marekani kubadilisha msimamo?
Tukumbuke vile vile kwamba kuna siasa za kimataifa na vile vile kuna siasa ndani za Marekani. Na Marekani kuna uchaguzi unaokaribia wa kumchagua rais mwingine wa Marekani au huyo huyo pengine, na hapo ndipo ambapo Bwana Biden anajaribu kucheza karata ambazo kwa hakika ni karata katika ulimwengu wa mateso na madhila na maafa ambayo yanafika Palestina. Sio karata ya kucheza wakati huu, ni karata ambayo inaonyesha kwamba Marekani haina nia safi katika kusitisha mapigano, katika kuleta suluhu kamili katika na endelevu katika Mashariki ya Kati.
Mbona sasa kura zinapigwa sasa hivi? Azimio hili lililopitishwa halijakuja kuchelewa wakati dunia imeshashuhudia vifo vya zaidi ya Wapalestina 20,000 waliouawa tangu kuanza kwa vita hivi Oktoba 7.
Bila shaka limechelewa, lakini katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nafikiri ameona, amevunjiwa moyo na msimamo wa Marekani hasa, na kwa hivyo ametumia mbinu hii ya kulifikisha suala hili katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Bila shaka Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kama ulivyosema halina uzito kama ule wa Baraza la Usalama, lakini hata hivyo inaonyesha wazi kwamba ulimwengu umechoshwa na mambo ambayo yanatokea hivi sasa katika Gaza, kwamba watoto, wanawake wanauliwa bila ya kuwa na hatia yoyote.
Tuzungumzie hiyo migawanyiko sasa iliyoonekana katika kura hiyo baina ya nchi za magharibi na mpasuko kimaoni katika nchi za Ulaya. Wakati Uingereza imeungana na Ujerumani katika kujizuia, nchi kama Ufaransa na Ugiriki zimeunga mkono azimio hilo linalotaka usitishwaji huu wa mapigano. Hii migawanyiko inatoa picha gani?
Migawanyiko hii inaonyesha vile vile kwamba ulimwengu, yani umma wa watu, unapingana na serikali zao, kwa sababu tumeona maandamano makubwa sana ambayo yamekuwa yakifanywa katika Uingereza, hapa Uingereza yamefanywa Ujerumani, yamefanywa Ufaransa, kuzishurutisha serikali zao zichukue hatua ya kuishurutisha Israel isitishe mashambulizi yake katika Gaza. Na kwa hivyo kwa hakika hii lugha tunatumia tunasema kwamba kusitishe mapigano, lakini hasa ni kusitishwa kwa mashambulizi ya Israeli, kwa sababu lau kama Israeli haitoshambulia, sidhani kama kungekuwa na mwendelezo wa mapigano kwa hivi sasa katika Gaza.
Na ndio swali langu linakuja hapo kwamba unaona uwezekano wa kusitishwa kabisa kwa vita hivi?
Lazima vitabidi visitishwe. Huo bila shaka utakuja, uamuzi huo utakuja kwa sababu ulimwengu umechoka kwanza. Marekani yenyewe, serikali vile vile ambayo inaunga mkono Israel kwa hali na mali, iko taabani vile vile na inapingwa ndani ya Marekani kwenyewe, ndani ya mabunge, kwamba watu wengine wamechoka kuona ya kuwa fedha zao zinatumiwa katika nchi za nje katika vita ambavyo havyohusu.
Naam. Ni Ahmed Rajab, mchambuzi wa masuala ya kimataifa anayeishi mjini London, akitoa tathmini yake kuhusu uamuzi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kupitisha azimio la kusimamishwa mapigano Gaza kwa sababu za kiutu. Tuingie sasa nchini Uingereza. Wabunge nchini humo wamepiga kura jana Jumanne kuunga mkono mpango wa serikali kupeleka baadhi ya waomba hifadhi nchini Rwanda na kuiweka hai sera ambayo imewaghadhabisha wanaharakati wa haki za binadamu na kuigharimu Uingereza kiasi kisichopungua dola milioni 300 pasina kuhamisha hata mhamiaji mmoja. Baraza la kuchaguliwa la bunge hilo limeidhinisha mswada huo kwa kura 313 dhidi ya 269 na sasa utapelekwa katika baraza la juu kwa ajili ya kujadiliwa zaidi. Iddi Ssessanga na taarifa hiyo.
Waziri Mkuu Sunak ambaye amekuwa madarakani kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, ameweka rehani mustakabali wake wa kisiasa juu ya kupunguza viwango vya uhamiaji halali na haramu, na suala hilo linaonekana kuangaziwa zaidi katika uchaguzi ujao. Katika kura iliyotanguliwa na mjadala mkali, Sunak aliepusha uasi wa wabunge wa chama chake na kushinda mjadala wa kwanza wa kile kinachojulikana kama mswada wa usalama wa Rwanda kwa kura 313 za ndio dhidi ya 269 za hapana. Mbunge Damian Green ambaye ni sehemu ya kundi la wabunge wa kihafidhina la One Nation anasema wana matumaini ya mswada huo kupita katika kura nyingine.
We, by and large, voted in favour of the government today, and we want to continue doing so.
Tulipiga kura kuiunga mkono serikali na tutaendelea kufanya hivyo.
And I think the most significant thing today is that the government got quite a solid majority, 44.
Na nadhani jambo la maana zaidi ambalo limetokea leo ni kwamba serikali imepata wingi mkubwa wa kura 44.
It looks to me, doing some quick maths between the two votes we had this evening, that 24 people chose to abstain on that 24 people chose to abstain on the final vote on the government's motion, and that's far fewer than people expected.
Nikifanya hesabu za haraka na kulinganisha kati ya kura mbili tulizokuwa nazo jioni hii kwamba watu 24 walichagua kutopiga kura ya mwisho juu ya hoja ya serikali, na hiyo ni ndogo sana kuliko watu walivyotarajia. Kwa hivyo ikiwa serikali itashikilia msimamo wake, yamkini sheria hii itapita bila mabadiliko.
So if the government sticks to its guns, then it can probably get this legislation through intact.
Mkurugenzi wa shirika la Human Rights Watch nchini Uingereza, Yasmin Ahmed, ameyataja matokeo ya kura hiyo kuwa kushindwa kwa maadili ya kiutu na pigo kubwa kwa utawala wa sheria. Mswada huo wa dharura uliochapishwa wiki iliyopita ndio jibu la Sunak juu ya hukumu ya korti kuu mwezi uliopita ambayo ilisema kuhamisha waomba hifadhi nchini Rwanda ni haramu chini ya sheria ya kimataifa. Mapema waziri wa mambo ya ndani James Cleverly alikiri kwamba mipango hiyo ilikuwa mipya na inachupa mipaka, lakini ilishughulikia wasiwasi wa mahakama.
Cleverly aliwaambia wabunge kwamba hatua kali zilikuwa zinahitajika ili kuvunja biashara ya magenge maovu yanayosafirisha watu wanaotumia fursa za walioko hatarini. Alisema hatua zinazochukuliwa na serikali ni halali, za haki na muhimu, na kuongeza kuwa hivyo ndivyo wanataka kurejesha imani katika mfumo wao wa uhamiaji na udhibiti wa mipaka yao. Lakini kwa kutafuta kuitangaza Rwanda kuwa nchi salama, licha ya wasiwasi wa wafuatiliaji wa haki za binadamu na kuondoa pingamizi za kisheria dhidi ya amri za uhamishaji, Sunak amesababisha malumbano ndani ya chama cha Conservative ambayo hayajawahi kushuhudiwa tangu yale yaliyoshuhudiwa juu ya muundo gani Brexit ilipaswa kuchukua. Mpango wa uhamishaji kati ya Uingereza na Rwanda ulitangazwa kwa mara ya kwanza na mtangulizi wa Sunak, Boris Johnson, mwaka uliopita kama njia ya kukabiliana na idadi kubwa ya wahamiaji wanaovuka ujio wa bahari kutokea Ufaransa kwa kutumia boti ndogo ndogo.